Asante sana, asante sana.
Sawa, lakini pia swali la kwanza nilikuwa natamani sana kabla sijasahau hili la kukimbia, kwa sababu Ndacha hapa amekuja amesema kuwa Shafii amenikimbia.
Shapoa.
Mtu ambaye nilikuwa namtamani kweli alikuwa ni Shafii na si mtu mwingine, lakini Ustaz Shafii naona amenikimbia. Hili unalinyoshaje?
Sasa mimi nimekimbiaje wakati mada nimetoa? Hiko ni jambo ambalo ni akili fupi sasa, kwa sababu mi mada nimetoa.
Ndio.
Sasa yeye alichotakiwa kufanya, unajua shida ilianza mwanzo. Wao waliandika barua kutaka kufanya muhadhara na wahubiri wa Kiislamu. Unaposema unataka kufanya wahubiri wa Kiislamu, mimi na mhubiri, lakini wapo kina Mazinge, kina Kinyogoni, kina Maulana, na mimi nikawaelekeza kwamba andikeni barua sehemu fulani, pelekeni, pelekeni, mtafanya mdahalo. Sasa wangekuwa wanataka kufanya na mimi binafsi, angepeleka barua kwenye umoja akasema naomba kufanya na Sheikh Shafi binafsi huo muhadhara, basi angefanya na mimi. Lakini wao wameandika barua wanataka wahubiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kiislamu. Na nikwambie mimi Ndacha kwangu, labda nikwambie ukweli tu, mimi Ndacha yani dakika 5 tu yani nafutika moja kwa moja yani kabisa, na kuhakikishia yani dakika 5 tu mimi namfuta, kwa sababu kwanza mimi ninachokiona watu wanashindwa katika uelewa.
Kabisa. Mkibaki mtu mbili tu.
Swali labda ambalo Ndacha alikuja akalisema na Danieli 4:79 Qur'an. Tumekupeleka nasi tumekupeleka kwa watu kwa ni mtume na Mungu ni shahidi. Mimi nimeelekeza neno nasi ni taadhimu nafsi au majestiki plural, na nikatoa mfano kibanda cha simu, mtu kakaa anasema tunachajisha baada ninachajisha. Si ndio hivyo bwana? Na nikatoa mfano kofia yangu moja na wingi.
Umoja na wingi, ulitoa mada ya umoja na wingi pale, ndio.
Na kofia yangu nikakwambia kofia hizi tunavaa watu kama sisi, tayari nimekurudisha. Lakini sio hivyo, nimetoa katika Biblia Mwanzo 1:26 linazungumziwa neno wingi kwa maana umoja. Sasa mtu akija kung'ang'ania nasi nasi nasi, nishakwambia ndo mimi. Na ukisema Mungu hawezi kuwa shahidi, nilitoa 5:37 Yohana, na Baba alinipeleka amenishuhudia. Lakini kitu ambacho mimi ninachoshangaza katika huu mdahalo wa Kristo nisichowaelewa. Bwana, unajua kuna mtume, alafu kuna utume, alafu kuna mtume na utume.
Ndio. Ndio. Kuna mtume na utume. Na utume, ndio.
Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Umeelewa bwana? Huwezi kuwa mtume sharti kipatikane ulichotumiwa. Kile ulichotumiwa ndio tunasema utume. Sijui unanielewa nikisema hivyo?
Kabisa, nakuelewa vizuri.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kile ambacho ulichokuja nacho kile ndio tunasema huyu mtume kwa sababu anacho alichotumiwa.
Ndio, nakuelewa.
Sasa watu wanasoma Qur'ani ya Muhammadi, alafu wanakuambia tunataka aya katika Qur'ani. Sasa hii Qur'ani yenyewe uliyosoma ikashushiwa nani? Hii ikashushiwa Muhammad. Huu sasa ndio utume huu. Haya maneno ndio utume, kwa sababu utume sio mtu. Utume ni ujumbe, alafu kuna mtu aliyekabidhiwa ule utume. Kwa haya maneno ya Qur'ani ukiyasoma, manake wewe umekubali moja kwa moja kwamba huu ujumbe wa Muhammad na wewe umeukubali. Sasa mimi naona nazungumza na watu ambao uelewa ule na maarifa yanakuwa chini katika kuelewa hizi debate. Na ndio maana mimi nilikataa siku zote kufanya debate. Kwa nini? Nilikataa kwa sababu watu ninaokwenda nao kufanya debate, mimi nadhani kwangu, yani bado elimu yao ipo ndogo sana ya kujua maandiko. Kwanza hilo tosheka nalo. Mimi nakwambia huyu Ndacha mimi, yani wakisema niachie na Ndacha.
Na kuna muda Ustaz Shafii tulikuwa tunakuona labda pale mtu akiwa amesimama, kwa maana mtumishi akisimama akiwa ameongea pale, wewe kama ukiwa kitu hujakielewa unanyanyuka unakuja labda kwa viongozi. Ilikuwa ni nini?
Shida ya wenyekiti, tulikubaliana katika makubaliano yafuatayo kwamba tunapokwenda tutatumia kitabu 1, 2, 3, hivi ndio vitabu vitatumika. Tulisema Qur'ani, hadithi na Biblia. Muislamu anakubali Qur'ani, Muislamu anakubali hadithi, Mkristo anakubali Biblia. Huwezi kuleta kitabu ambacho wewe umekiokota ukasema hiki ni hoja katika Uislamu, hamna kitu hiko. Na ndio maana yeye akakataa vitabu vya Jehova Matatani, akakataa Pasta Mkorofi, akasema vitabu hivi havikubaliki. Sasa Ndacha anasimama anasoma vitabu ambavyo havipo katika makubaliano. Ndio nawakumbusha wenyekiti, tutaharibu nini mkutano.
Mwisho wa siku ataonekana Ustaz Shafii mkorofi.
Itaonekana mimi mkorofi wakati haya yapo katika nini? Makubaliano. Bahati nzuri wenyekiti wakaika sawa kwamba turudi katika makubaliano. Braza, mimi nakwambia Ndacha, mimi niamshe saa 7 za usiku kwa maneno yale anayosema, achomoe hata neno moja. Tena mimi situmii haya.
Sawa, lakini Ustaz Shafii leo siku ya kwanza, huu mdahalo una siku tatu. Ugumu wa leo siku ya kwanza tu kwako wewe, labda ukasema hapa ni pagumu, ugumu wake ulikuwa wapi?
Hamna sehemu ngumu hata moja.
Hata moja.
Hata moja, yani katika umdalo hakuna sehemu ngumu hata moja. Yani mimi sijaona sehemu ngumu hata moja. Kwangu mimi, hata wangeniambia bwana Sheikh Shafi tuwakilishe mada nzima, wewe ungeona mimi ninavyomgalagaza yule mtu bwana.
Labda wewe unahisi kwa nini Ndacha mwenyewe alikuwa tangu atoke huko anasema mimi namhitaji zaidi Ustaz Shafii kuliko mtu yote. Unahisi ni kwa nini?
Labda anahisi anaona kwamba kashamaliza watu wote kufanya nao, anataka kufanya na mimi. Lakini mimi namwambia aniwezi hata dakika 5 6 7 hawezi. Aombe tu hapa hapa, bwana tuongeze Jumatatu mimi na Shafi.
Kesho amesema atakugaragaza, lakini
Sawa, mimi kesho sasa inategemea kwangu mimi nitapewa nafasi ya kutoa mada.
Sababu mimi sijipangii mwenyewe. Ina maana umoja ndo itifaki inapanga. Bwana Shafi wewe tuwakilishe. Naona mimi leo nilikuwa natamani mada. Binafsi tu yeye alipopanda na mimi nikasema nipeni mada. Kaambia hapana, utaratibu haupo, haipo hivyo. Mada hii atasema mtu fulani, wewe utasema dakika fulani. Na mimi nikatarajia zile dakika za 10 yeye atarudi ili nimuonyeshe. Na yeye baada ya kubolonga akampa Danieli. Danieli ndo kaja kuharibu kabisa ile mada.
Do.
Kwa kaja kuharibu, yani ndo hamna kitu kabisa katika mada.
Danieli kuja kuharibu kabisa. Sawa, lakini lengo kubwa ni labda wa upande wa huku waelewe somo la upande wa huku, vinginevyo labda watu wawili watatu wasilimu waje upande wa huku, au wa upande wa huku wabatizwe kama alivyosema pale Ndacha. Wewe unahisi mpaka siku ya tatu, unahisi watakuwa washapatikana watu kadhaa wa kusilimu, wataelewa somo?
Unajua sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Mungu anasema lasta alaihim bimusaitir, wewe sio wa kuwalazimisha kusilimu. Wewe kazi yako kuwalingania tu, kuambia 1 2 3 4. Lakini na sisi hapa Ndacha tunamfanya ubao. Kuna watu wenye akili wapo sehemu mbalimbali wanatazama kama nyinyi mlivyokuja Simulizi, Firdausi, Kishki TV mmekuja mmeweka. Kuna watu nje wanatazama vizuri kabisa. Wao sasa ndo wana akili, watakuja kufanya nini? Maamuzi. Sio kazi yetu kusilimisha. Sisi kazi yetu kutoa mawaidha. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe una akili hapa kuna nini kinaendelea. Sijui umetosheka.
Sawa, Ustaz Shafii, sijatosheka, nataka na hili uliweke sawa pia. Siku ya kesho nini tutegemee kutoka kwa Ustaz Shafii, kama atapewa mic, kama atapewa kipaza sauti pale?
Na mimi najaribu, naomba kwenye ndugu zangu wale kule wahadhiri, amiri, umoja na uomba wanipe mada.
Ndio.
Naomba hivyo, yani wanipe mada. Kwa sababu mada kesho, nafasi ya ipi? Nafasi ya Yesu kwa Mungu. Ipi nafasi ya Yesu kwa Mungu? Nafasi zimegawanyika sehemu mbili. Kuna nafasi kwa maana ya cheo na kuna nafasi kwa maana ya mahusiano. Tunataka tuzipite hizo sasa, fuje kula raha. Waambie watu kesho mapema tu hapa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho mapema.